Kwa haraka. Hizi hapa ni zana ambazo mtoto ni labu ambazo mtoto anajifunza kuanzia miaka 2 mpaka miaka 3. Hizi labu anafanya anajifunza. Lakini pia hizi hapa zana ni zana za watoto wenye mahitaji maalum.
Umetengenezea ulezi wetu.
Ndio. Ni zana yenye hii inatumika kwa wale watoto wenye mahitaji maalum. Hii hapa inamrahisisha mtoto kutambua herufi kwa haraka zaidi na kujua kwa haraka zaidi. Lakini pia hii hapa ni sanaa ambayo mtoto inamwezesha mtoto kuwa mbunifu zaidi, lakini pia hii zana inamwezesha mtoto kutambua kwa urahisi. Akiona nyumba anatambua kwamba nini ni nyumba. Na hii hapa zana inatumika kwa watoto wadogo. Hii hapa kuanzia miaka 2 inatumika, inamchangamsha nini ile nini kutazama. Tunaweza tukampima mtoto kuwa anatazama au atazami kupitia hii hapa zana. Lakini pia hii hapa zana ni zana ya ilabu ambayo tumetumia vitu mbalimbali kutengeneza. Hii zana kwanza kabisa inamwezesha mtoto kutambua irabu kwa haraka zaidi. Kwa mchanganyiko kama huu anatambua A iko wapi hadi U kupitia hii dhana. Lakini pia kuna zana ya michezo, kunao hapa mpira unatumika kwa watoto wadogo kwa ajili ya kujifunza zaidi, lakini pia kuimarisha miili yao. Lakini zana ya mwisho ni hapa. Hii zana ni ya michezo. Hii zana inatumika kumchangamsha mtoto kimwili, lakini pia kiakili na kisaikolojia. Huu hapa mchezo una pia ni burudani sana kwa mtoto. Mtoto akiona mchanganyiko mbalimbali kwa vitendo zaidi anatambua, lakini pia anafanyaje? Anajifunza zaidi kupitia hii hapa zana. Mfano wa huu mchezo inamwezesha mtoto zaidi, akiona mguu anaweka mguu wake. Kupitia huu mfano mtoto pia anafurahi zaidi.
Jamani, hebu ongeza makofi kidogo. Mimi nilikuwa sijaelewa hapa.
Mtoto anafurahi zaidi na pia anajifunza kupitia mchezo, anapata burudani, anapunguza mawazo. Ili kabla hujaanza kumfundisha unaweza kutumia hii zana ili kumrejesha nini akili iwe darasani, kumtolea mawazo ya nyumbani. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana katika chuo chetu. Kuna mafunzo mbalimbali hapa zikiwemo tuition zinatolewa, tuition za watoto wadogo, hizi daycare tunawafundisha.